Unaanza kuna huyo dada hapo anaitwa Claire. Sasa siku hiyo alikuwa amelala, ghafla kama amepokea simu kutoka kwa rafiki yake. Angalia kitu nilichokutumia. Dada baada ya kuangalia alichotumiwa akasema, "What? Nini kinaendelea?" Akamwambia, "Eh, huyo jamaa ambaye ulimkataa ukasema ni maskini, kumbe ni tajiri bwana. Kwenye event ilikuwa inahusiana na mabilionea tu, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza na vijana akiwaeleza namna gani ya kufanikiwa. Wewe ulisema kuwa ni fundi gereji, kumbe sio. Jamaa ni bilionea alafu ana pesa sana." Dada akawa amechanganyikiwa, ajui afanye nini. Kulia nataka, kucheka nataka. Mzigo unaitwa Substitution. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Tuanze mwanzo kabisa.
Je, unapenda ubuyu mtamu na wenye viwango vya aina yake? Basi jibu ni moja tu. Dada Ubuyu Product anakuletea ubuyu uliotengenezwa kwa kuzingatia viwango na afya ya mlaji. Hapa utapata ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa embe ama achali kwa bei rahisi kabisa. Jipatie ubuyu wa Zanzibar kwa bei ya jumla ya shilingi 3500 kuanzia kilo 10, lakini wewe ambaye unataka ubuyu wa embe basi utajipatia kwa shilingi 20,000 kilo moja kwa bei ya rejareja, ama kwa bei ya jumla utajipatia kwa shilingi 15,000 tu. Fika dukani kwao Ilala Boma, Dar es Salaam, au watafute kawaida na WhatsApp kupitia namba ya simu ya 0659 36 09 86. Dada Ubuyu Product, hapa ubuyu tu.
Tunaanza kuna huyo dada hapo anaitwa Claire. Sasa yeye alikuwa ni bosi kwenye kampuni, lakini alikuwa anaonea sana wafanyakazi wake. Alikuwa anafanyisha kazi mpaka muda unapita usiku sana. Sasa kuna hiyo siku hapo huyo dada hapo Ruta ambaye amekaa hapo chini alikuwa anaumwa. Sasa Claire baada ya kufika akasema, "Wewe vipi, mbona umekaa chini?" Akasema anajisikia vibaya, nataka niende nyumbani. Akamwambia, "Yani kwa hiyo kufanya kazi miezi 2 tu unaanza kujiona kwamba wewe ndo bosi? Hakuna kwenda nyumbani, nasema utaendelea kufanya kazi mpaka muda ambao tumeupanga kutoka kazini ufike." Sasa huyo dada yeye bwana alikuwa anapenda sana wanaume wenye pesa. Huyo dada Claire, huyo bosi mweupe, anapenda sana wanaume wenye pesa, wanaume ambao wanajiweza. Sasa kwa muda huu alikuwa kwenye mahusiano na mshikaji mmoja anaitwa Runen. Yeye alikuwa anatokea familia ya kitajiri sana, lakini pia alikuwa kwenye mahusiano ya mbali na jamaa mmoja anaitwa Toby. Yeye alikutana naye huko Instagram, walikutana mitandaoni wakaendelea kuchati. Sasa hakuwa amemzingatia sana. Hapo anazungumza na huyo rafiki yake Simi, akawa anamwambia huyo Toby, mimi najua mimi simuelewi. Yaani jamaa ni fundi magari huko anasema sijui ananipenda mimi. Yaani mimi napendoje na fundi gereji? Anaweza kunihudumia. Akamwambia lakini mbona pesa zake unachukua? Pesa gani bwana? Ananitumia na hela 300,000, 200,000. Hizo ni pesa za kunitisha mimi. Hizo ni pesa ndogo sana. Mimi ni mwanamke wa gharama kweli kweli. So baada ya hapo kuna siku nyingine huyo Toby alikuwa anaishi Abuja. Kwa akamwambia huyo dada kwamba anakuja Lagos. Sasa sister hapo akawa amechanganyikiwa, anasema huyu jamaa amesema anakuja Lagos. Sasa nitafanyaje? Anataka tukakutane. Na mimi hiyo siku ambayo anasema kutane, nitakuwa na mpenzi wangu Runen ambaye naona kabisa ndo na future naye, ambaye naweza hata nikaolewa naye kwa sababu ana pesa. Huyo rafiki yake kana anamwambia sasa si umwambie tu kwamba asije. Akasema tayari ameshakata tiketi kwa hawezi akakosa kuja, ndio nafikiria hapa ni mkwepaje. Akamwambia itabidi uchakate kwenye kichwa chako ujue unamkwepaje. Mwisho wa siku dada akasema basi kama vipi nisaidie rafiki yangu. Anamwambia Usimi nisaidie, nenda kakutane naye. Akamwambia hapana, mimi nimeolewa siwezi kufanya huo upuuzi. Akamwambia wewe tafuta tu njia nyingine ambayo inaweza ikasababisha ujione kwamba huna hatia, kwa sababu jamaa kama anakuja mpaka hapa Lagos tena nakufuata wewe, alafu wewe utokei ama hutaki kukutana naye, inabidi utafute namna nyingine. So baada ya kufikiria sana, sister akaamua kuja kumfuata huyo mfanyakazi wake Ruta, akamwambia kwamba bwana, naomba ukakutane na jamaa yangu. Ruta akasema hapana, hilo jambo siwezi kulifanya. Kama amemlazimisha sana, akamwambia nakuomba, hii ndo mara yangu ya kwanza nakuomba hivi, kwa naomba unisaidie. Unaenda tu kukutana naye unazungumza naye basi, alafu unarudi, haufanyi kitu kibaya. Sasa baada ya kumlazimisha sana, sister akasema it's okay, nitaenda kufanya hiyo kazi yako. Sasa baada ya huyo Ruta kuja kumwambia rafiki yake huyo Anita, Anita kama amemlaumu sana, anamwambia unafanyaje kazi za mpuzi huyo dada ana roho mbaya sana, unafanyaje kazi zake, yani unamsaidia mtu kama yule? Akasema hamna shida bwana, acha nimsaidie tu kwa sababu ameniomba sana na hakuna namna, nishamkubalia. Kwa hata ukinishauri utakavyonishauri, hakuna namna ambavyo unaweza ukabadilisha mambo. Kwa hiyo ikafika siku ambayo anakuja kukutana na mshikaji, kwa akaja kukutana naye. Sasa dada alikuwa amekataa kuja kukutana naye kwa sababu anajua mshikaji ni maskini, hana chochote ambacho anaweza akampa, bila kujua kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho mshikaji anacho. Tuendelee mbele tujue ni kitu gani ambacho anacho. Sasa walipofika hapo akawa amezungumza, akamwambia pole sana kwa sababu mtu ambaye umekuja kukutana naye Lagos hayupo. Akamwambia mna shida, lakini mazali yeye hayupo, basi nimekutana na wewe, ningependa kukufahamu wewe zaidi. Nilitarajia nikutane naye kwa mara ya kwanza, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo naomba nikufahamu wewe zaidi, unaitwa nani? Familia yako ipoje? So akawa wamefahamiana pale, na mwisho wa siku hiyo date ikawa imeishia hapo. Lakini dada akawa amefurahi sana, stories zilikuwa nyingi sana. Aliporudi nyumbani, mshikaji akawa amempigia simu na kumuuliza umefika? Akasema nimefika. Hii namba yangu bwana, mimi naitwa Toby. Akamwambia oh, asante sana. Sasa huku huyo sister Claire alikuwa amepelekwa kuona wazazi wao mshikaji Rune. Walipofika huko akamsikia bamko wake akizungumza na huyo mchumba wake kwamba hawamtaki huyo dada, wanataka waoane na msichana mwingine ambaye baba yake ni partner wa baba yake, yani wanafanya biashara pamoja. Kwa hiyo ndo alikuwa anamlazimisha aoane naye. Sasa huyo mshikaji hakuwa anajua kwamba sister amesikia, lakini sister alikuwa amesikia yote, na kwenye gari hapa kama amepinduka upande mwingine kabisa, hataki kabisa mazungumzo. Yani kwa sababu gani wamemkataa? Jamaa kana anamuuliza vipi mpenzi, upo sawa? Akasema nipo sawa. Sasa baada ya kutoka date, sister ikabidi aje kuleta mrejesho, kwa ameingia hapa kwenye ofisi ya huyo Claire kwa ajili ya kumueleza kilichotokea. Claire akamwambia wewe unafikiri mimi nataka nisikie mambo yako yaliyotokea huko eh? Mpuzi wewe, umeenda huko kwenye date na maskini mwenzako.
Naomba usinihusishe hivyo vitu vilivyotokea na tena sitaki kabisa kusikia. Akawa amemfukuza hapa. Dada anajaribu kumuelezea lakini akamwambia hapana, sitaki kusikia chochote. Kwa sister ikabidi aondoke. Sasa wakati mwingine hapo sister anazungumza na rafiki yake Simi. Kwa Simi akawa anamwambia inabidi umwambie ukweli mpenzi wako Runen kwamba umemsikia akizungumza na wazazi wake kuwa inabidi aoane na ex wake na wewe amekukataa. Umwambie ukweli. Akamwambia siwezi kumwambia ukweli, yeye ndio inabidi aniambie kuwa bwana baba yake amemwambia hivi na hivi. Sasa mimi naanzaje kumwambia? Akasema hiyo sio suluhisho, inabidi utengeneze mahusiano. Inawezekana mshikaji hajakwambia kwa sababu anaona hakuna haja ya kukwambia kwa kuwa yeye hampendi huyo dada anayeambiwa muoe, anakupenda wewe, ndio maana ameamua tu kukaa kimya. Sasa wakati mazungumzo hayo yanaendelea pale, yule Toby jamaa fundi mechanic ambaye anaitwa fundi gereji akawa amempigia simu ya sister Claire. Claire alipopokea pale akamwambia hivi, ukiona mtu apokee simu zako usijue kwamba hataki kuongea na wewe, mbona unakuwa king'ang'anizi sana wewe? Akamtolea maneno ya ajabu sana pale. Rafiki yake akamwambia vipi, mbona unafokea watu hivyo? Akamwambia at least amejua kwamba sitaki kuzungumza naye, maana ananipigia simu tangu asubuhi, ananisumbua tu. Sasa baada ya kuwa amefokewa pale, huyo Toby akawa amempigia simu sister Luta kumueleza bwana, kuna shida gani, mbona rafiki yako amenifokea sana? Huyo sister alijitambulisha kama ni rafiki yule dada Claire. Kiuhalisia hakuwa rafiki yake, walikuwa tu ni wafanyakazi pamoja, naye alikuwa yule ni bosi wake, kwa hivyo alimsaidia, alikava kama bosi wake. Ila jamaa huyo Luta anajua huyo sister ni rafiki wa Claire, so akawa amempigia simu hapo, anamuuliza, akamwambia kuna matatizo tu ya kazini, si unajua tena kazi inavyokuwa stress, lakini kila kitu kipo sawa. So baadaye akawa anaendelea kuzungumzana, anaambia vipi, mbona weekend hujatoka? Akamwambia hapana, mimi weekend sipendagi kutoka, itakuwa wewe una pesa ya kwenda out, basi nigee namba yako ya account hapo nikuingizie chochote kitu ambacho kitakusababisha uende out. Akamwambia lakini usijistress sana. Hapana, wewe nipe tu account yako. Baada ya pale mshikaji kama amemuingizia kiasi cha pesa hapo na ile 150,000. Dada akawa ameshtuka sana, anasema yani kwenda out tu siku moja ananipa na ile 150,000. Huyu jamaa mbona kama ana pesa hivyo? Unasema sijui ni fundi gereji, lakini mbona kama huyu jamaa itakuwa ana pesa huyu. Ikabidi aje kumwambia mwenyekiti wa kamati hapo rafiki yake Anita, akamwambia Anita, yani yule jamaa bwana nilikuwa nazungumza naye jana akanambia kuwa sijui kwa nini hautoki out, akaniuliza huenda sina pesa, basi akanitumia nayo 100,000. Huyo rafiki yake Anita akamwambia wewe jamaa huyo tuonekana kabisa itakuwa kuna kitu kinaendelea, huenda nakutaka. Akamwambia hapana bwana, yule anamtaka yule mwanamke wake, anamtaka sana Claire, mimi hanitaki, anajua mimi ni rafiki wa Claire. Akamwambia mimi sidhani itakuwa kuna kitu tu kipo katikati, ana feeling na wewe. Baadaye huyo sister Luta ikabidi aje kuzungumza na Claire, amwambie kwa nini unamtesa mshikaji? Mshikaji anahangaika kwa ajili yako, amejaribu kufanya kila ambacho anatakiwa kufanya, amekuja mpaka Lagos hujakutana naye, basi hata kunisikiliza kilichotokea kwenye date ambayo nimeenda naye hujasikiliza, na mwisho wa siku anakupigia simu unamfokea, mbona unakuwa hivyo? Akamwambia umejuaje kama alinipigia simu alafu nikamfokea? Akamwambia si aliniambia. Oh, kumbe mnazungumza. Basi kama mnazungumza, mimi msinihusishe kwenye upuuzi wenu. Wewe kama unazungumza naye endelea kuzungumza naye na mambo yenu yaishie huko huko, upuuzwe, ondoka kwenye ofisi yangu. Sasa huyo Claire maelewano kati yake na mshikaji huyo Runen akawa hayapo kabisa, na jamaa hajui kosa ni nini. Kwa akawa anaambia vipi, mbona una act strange sana siku hizi? Akasema hakuna shida yoyote, nataka tu kuwa mwenyewe, nataka kuwa peke yangu. Akaambia hapana, haya masuala ya kuwa mwenyewe umekuwa ukiyasema sana, kuna shida gani niambie? Akasema hamna shida yoyote. Baadaye huku Toby naye akawa amechoka, kama amempigia simu dada akawa anaendelea kutoa shit tu maneno ya shombo, na akamwambia kuanzia siku hii ya leo naomba ufute namba yangu, usinijue kabisa, yani sitaki kuzungumza na wewe. Wewe mbona kinyanga sana, nimeshakwambia sikutaki, sitaki kabisa kukuona kabisa, yani kabisa nazungumza leo mara ya mwisho, ukipiga tena nitakutukana. Sasa baada ya kuwa amefokewa, jamaa akaja akapiga huku kwa dada yetu Luta, akamwambia vipi, rafiki yako amenifokea tena. Akamwambia pole sana, inawezekana bwana itakuwa labda hana interest na wewe, umekuwa ukijilazimisha sana kuhusu yeye. So akawa ameendelea kupiga story pale, na mwisho mshikaji akamwambia kama vipi basi njoo Abuja, njoo uje unitembelee uone nyumbani kwangu, uone namna ninavyoishi. Sister akawa na sita sita, anambia bwana nitafikiria. Haya fikiria bwana, wewe uje kunitembelea bwana, wewe shemeji yangu, si unajua zile ushemeji na upenzi upo humo humo. Sasa ikafika ile siku sister amekuja kumtembelea mshikaji huko Abuja. So ameenda pale, gari imesimama hapo, ikawa imemshusha. Sasa anashangaa, anasema mbona kama address sio? Una uhakika hapa ndo sehemu unayokuja? Akamwambia hii ndo sehemu yenyewe. Sasa huyo sister anajua mshikaji ni choka mbaya, ni kama na maisha ya kawaida tu, lakini amefika kwenye maeneo ya kitajiri, yani mijengo mikubwa, mijengo ya kifahari. Akaambia hapa ndo kwenyewe. Akaambia sister ndo kwenyewe. Huyo mlinzi akasema madam vipi? Akasema acha nimpigie simu. Hello, vipi? Nimefika hapa, wananiambia nimefika, sijui kama ndio sehemu yenyewe au nimekosea. Akasema ndo hapa hapo, hata hujakosea, acha nakufuata muda huu. So mshikaji akawa amesema anamfuata, ametoka hapo, anakutana naye mlinzi, anafungua geti, wanakumbatiana pale, anaambia vipi? Ah, salama. Sister yupo kwenye shock, yani ameshangaa tu, haelewi. Anaingia ndani, anaona jumba kubwa, yani jumba la kifahari, jumba limenona. Akamwambia nini kinaendelea? Mbona kama nachokiona kama naota hivi? Akamwambia ulijua kwamba naishi kwenye slum, yani naishi uswahilini uswahilini na nini. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakisema, lakini hapana, mimi ndo maisha yangu. By the way, acha nikutambulishe kwa mfanyakazi wangu hapa. Huyu atakusaidia kwa chochote kile ambacho utakihitaji. Akamwambia sielewi, unajua. Akamwambia yule Claire niliwahi kumwambia kuwa mimi nipo kwenye automobile, nipo kwenye masuala ya magari. Sasa akajua mimi nitakuwa ni fundi tu. Hakuniuliza kama nafanya kitu gani kwenye hiyo sekta. Na nilipokuwa najaribu kumuelezea alikuwa akiniambia tu bwana, Fundi gereji, so hakuwa amenizingatia sana, lakini kiuhalisia mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaendesha biashara kubwa sana na gereji nyingi sana hapa Abuja, lakini pia nauza magari, nafanya biashara hiyo kwa muda mrefu sasa na imekuwa imeota mizizi. Akamwambia by the way, acha nikupeleke kwenye chumba ambacho utakuwa unakaa wakati wote ambao tutakuwa hapa. So akampeleka hapo. Dada baada ya kufika tu ikabidi achukue simu ampigie rafiki yake Anita. Anita, Anita, Anita. Eh bwana, huwezi amini jamani, tajiri ana mjengo wa haja, mjengo wa kwenda yani. So baadaye ikabidi amtoe hapo auti, wanazungumza, naambia umekuwaje mpaka ukafikia kuwa na hela kiasi hichi? Akasema unajua ilianzia kipindi hiko ambacho nipo shule, babangu alikuwa ni mchoraji, ni fundi rangi wa magari. Kwa hiyo ndio nilianza kipindi hiko nikawa nachora chora na paka paka rangi magari, na by the way mpaka nikakutana na jamaa mmoja hivi ambaye alinisaidia ndo kunikutanisha na mataikuni, watu ambao wameota mizizi kwenye hii biashara. Kwa hivyo mpaka leo unavyoona hapa nimekuwa na gereji, nimekuwa na nauza magari. Kwa hiyo maisha yangu yanaenda hivyo kidogo kidogo. So wakatumia karibia siku mbili tatu hivi kwa ajili ya kuspendi, dada na spendi na mshikaji hapo anazungumza nini, unajua zile. Baada ya kuwa wametembea tembea, wameenda zao kuenjoy enjoy, siku hiyo ilikuwa ni usiku wa mwisho dada kukaa kwenye huo mjengo. Kwa wakati wamerudi hapo akawa ameshikana hapo, sister akasema asante sana, nimeenjoy sana kipindi chote ambacho nimekuwa hapa. Mshikaji akamwambia usijali, ni wajibu wangu kukufanyia hivyo kwa sababu nilikuahidi. So baada ya kuwa ameshikana shikana pale, dada akawa amesogea hivi anataka kumpiga kisi mshikaji, anataka kupigana kisi, lakini mshikaji akawa ameweka sura yake pembeni, akamwambia unajua, nafahamu kwamba inawezekana umeona saini za kuwa nakuhitaji, ni kweli kwamba nakupenda na nakuhitaji, lakini sitaki upendo wangu ama majibu yako ya kile ambacho unafikiria kichwani yawe yameshawishiwa zaidi na maisha yangu haya ambayo nipo nayo. Sitaki iwe hivyo, nataka kutoka moyoni, yani nataka kama unanipenda usinipende kwa sababu nimekuspoili, sijui nimekupa hiki nimekupa hiki, nataka unipende kwa sababu unanipenda kweli kutoka moyoni. Akamwambia kwa hiyo chukua muda wako, fikiria, na kama utakuwa umepata jibu zuri basi utanipa. Baada ya pale dada akawa ameenda zake ndani, na baada ya siku mbili akawa amekuja zake kazini hapo, amefika ana furaha kweli kweli, yani ameingia anamtafuta rafiki yake Anita, Anita hayupo. Kama amekaa pale, baada ya muda, baada ya Anita kuwa amefika kazini, akaanza kumsimulia sasa story, akamwambia huyu jamaa ni tajiri, usione gari lake, usione huo mjengo ambao anamiliki, acha hiyo, yani tumeenda sehemu hizo anatoa pesa. Akaambia kwa jamaa ana pesa, yeye ana pesa, hebu ongea taratibu watu wasije wakasikia ukaja akamuiba. So akawa amezungumza pale, akamwambia pia amenitongoza, kwa hiyo akaniambia kuwa kama nitahitaji basi itakuwa ni sawa, lakini nisijistress, inabidi nifikirie tu mwenyewe alafu nitampa jibu. Kwa amejishaua sana pale. Kuna siku mshikaji akampigia simu sister akamwambia kwamba kuna concert fulani hivi ama kuna event fulani ambayo inafanyika Lagos. Sasa anataka aende na yeye kama partner wake. Hiyo event inahusiana na watu ambao wamefanikiwa, yani mabilionea, tena wale mabilionea walijitengeneza wenyewe bila hata ya kutegemea misaada ya watu wengine. Kwa hiyo alikuwa anamwambia sister kuwa aongozane naye kwenda kwenye hiyo event. Kwa hiyo akawa amejiandaa pale vizuri, akala flight yake moja kwa moja mpaka alipofika hapo Abuja. Na baada ya kufika Abuja, kitu cha kwanza ilikuwa ni kisi la kuchamba Mbeya, kisi ushenzi, na baada ya hapo akawa ameenda kwenye hiyo event. Sasa huko sister amepokea simu kutoka rafiki yake Simi, akamwambia hebu angalia nilichokutumia hapo hasa. Baada ya kutazama akasema what, nini kinaendelea? Hebu niambie nini kinaendelea, mbona umenitumia hivi? Naona huu si Tobi huyu. Akaambia ni Tobi, hiyo ni event, tena event ambayo inahusu mabilionea, mabilionea wale wenye pesa sana, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameenda kuzungumza kwa motivate vijana juu ya namna ya kutengeneza pesa. Inaonekana mshikaji ana pesa tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa ukisema sijui ni maskini sijui ni nini. Dada pale akawa ametamaki, anasema inawezekanaje? Amejuta, ajui aseme nini, ajui afanye nini. Anaangalia picha mara mbili mbili, akasema mbona kama nilipiga fuko la hela teke hivi? Yaani nini kinaendelea hapa? Sasa kwa hasira, kesho yake baada ya kufika kazini, kitu cha kwanza ilikuwa ni kumchapa kibao hapo dada yetu Luta. Akamwambia yani nilikupa kazi moja tu, kazi ya kwenda kuonana na yule mwanaume halafu uachane naye pale pale, lakini badala ya hapo ukaendelea na mwisho wa siku umelala naye. Akamwambia yule ni mwanaume wangu na chochote kile ambacho nakifanya na mwanaume wangu wewe akikuhusu, akikuhusu hata kidogo. Wafanyakazi wengine kule wanaitikia ndio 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 ndio. Akamwambia sasa nisikiliza, yule zamani alikuwa ndo mtu wako, kwa sasa ni mtu wangu mimi. Sasa chochote kile ambacho nafanya naye basi ni mimi na yeye. Dada akamwambia wewe unasemaje? Anataka kumpiga tena, akamwambia rudia tena, unataka kunipiga hicho kibao, yani ukihakikisha kibao kimetua kwenye uso wangu basi nitakufinyanga finyanga, nitakukatakata, nitakuchoma choma, watu hawatakutamani tena. Baada pale Simi ikabidi amchukue rafiki yake, anamwambia wewe vipi, mbona unakuwa kama umepoteza hivi akili eh? Huoni kama upo kazini hapa alafu unazungumza masuala ya ajabu ajabu? Akamwambia hapana, yule dada ni mpuuzi sana. Sasa huku Anita akawa amekuja hapo anazungumza na rafiki yake Luta, akawa anamwambia mwambie ukweli Tobi kwamba wewe sio rafiki wa Claire, lakini alikupa tu kazi ya kwenda kukutana naye, hiyo itakufanya uwe huru. Akasema siwezi kuzungumza naye kwa sasa kwa sababu yani sielewi itakuwaje, lakini naona kama nitamkasirisha, kwa sitaki iwe hivyo, nitatafuta muda mzuri tu wa kuzungumza naye. Akamwambia inabidi ajue, kwa sababu akijua kupitia chaneli nyingine ama akijua kupitia mtu mwingine anaweza akakuchukia ama ukagombana naye, kwa sababu sio jambo zuri. Sasa huku tunamuona rafiki yetu Rune ameleta maua siku hiyo, akamwambia unajua, kwa muda mrefu tumekuwa hatuzungumzi vizuri, kwa hiyo nimeamua nije kuspoil ile kipenzi changu kwa sababu nakupenda na kujali na kuhitaji sana kwenye maisha Yangu. Sister akamwambia unajua nini? Yaani wewe unafikiri mimi ni mpuuzi sana. Unajua nilikusikia siku ile wakati tunazungumza na baba yako anakuambia kuwa uoane na ex wako, sijui mtoto wa rafiki yake, sijui kwa sababu ni wafanyabiashara wote. Nilikusikia vizuri. Alafu hata ukuwa umejisumbua kuzungumza na mimi. Lakini pia wakati nakusikiliza hata hukunitetea. Akamwambia wewe mbona kama unachanganya mambo? Mimi kweli nilizungumza na mzee wangu na sikuwa naona haja kukwambia kuhusiana na ex wangu, na kwa sababu simuhitaji, simpendi, mimi nakupenda wewe. Kwa hiyo sikuwa naona haja ya kuanza kuweka mjadala mkubwa mrefu. Akamwambia pia ukusikiliza mpaka mwisho. Ule mwisho nilimwambia mzee kuwa mimi simuhitaji huyo mtu ambaye unataka niwe naye. Kwangu mimi ninayemhitaji ni wewe tu Claire, hakuna mtu mwingine. Hilo huwa hapo mwanangu lina dola dola, yani huwa halijawekwa maua yale, sijui maua yenu ya kuitaita nyuki hayo mpaka watu wang'atwe. Ah, maua ya dola dola hayo. Akamwambia mimi nakupenda wewe Claire, hakuna mtu mwingine ambaye nampenda. Nakupenda sana na naomba tu reconcile kila kitu kiwe sawa. Sister akamwambia unajua nini? Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Chukua huo upuuzi wako ulioweka hapo alafu uondoke. Yani dola anaziita upuuzi. Dada anajeuri huyu. Sasa kama sehemu ya kulipa kisasi, sister akaja akamletea mafaili mengi sana. Yani akamtuma mtu aje kumletea makazi mengi akiwa anajua kwamba ilikuwa ni muda wake wa kutaka kuondoka. Amemletea mafaili mengi ili amkomeshe. Sister akabidi aje amwambie nini kinaendelea? Mbona umekuwa ukinipa makazi mengi kiasi hichi, tena makazi ambayo yanakuwa hayana hata deadline nzuri. Akamwambia unajua mimi ndio senior analyst hapa, ni mtu ambaye nipo juu yako, kwa hiyo inabidi ufuate kile ambacho nasema. Sasa baada ya kuwa amevumilia kwa muda, akaona haiwezekani. Claire akampigia simu mshikaji wetu Toby. Baada ya kupiga hapo, jamaa alikuwa anaongea na mpenzi wake. Sasa huyo Luta akamwambia bana, kuna kitu hapa nafanya, nitakupigia baadaye. So simu ilipokatwa tu, huyo dada ndo akapokelewa simu yake. Akamwambia hi, akamwambia ni nani wewe? Mimi ni Claire. Claire yupi? Ah, Claire ambaye tulizungumzaga, tulipeana namba Instagram, baadaye tukachati na nini. Akamwambia ah, nishakukumbuka, niambie. Akamwambia kwa namba yangu pia hauna. Akasema ulisema kuwa nisikane namba yako niifute. Ah, jamani wewe bwana, mimi nilikuwa natania tu, sikuwa nazungumza ukweli. Akamwambia okay sawa, hamna shida. Kwa hiyo basi nilikuwa naomba kama utakuja Lagos tuweze kukutana. Akasema sina mpango wa kuja Lagos, lakini hata kama nikija Lagos itakuwa ni kwa ajili ya mpenzi wangu, lakini sio wewe. Akamwambia jamani isiwe hivyo. Akamwambia kuna kitu nataka nifanye hapa, naomba nikate simu. Mshikaji kama amekata simu, dada kama ameishiwa pozi pa, ikabidi amfuate kesho yake hapo Luta amwambie umempa nini yule mwanaume? Yaani mimi nazungumza naye alafu ana kama yani anaonyesha kabisa kutonihitaji, wakati zamani alikuwa anataka kufanya chochote kwa ajili yangu. Akamwambia hilo silijui, wewe inabidi uzungumze naye wewe, alafu ndo umuulize nimempa nini. Ukiniuliza mimi nimempa nini nakuwa sikuelewi. Akasema unajua nini, mimi nitakukomesha, najua kabisa ukumwambia kama wewe sio rafiki yangu, sasa nitakukomesha, naenda kumwambia ukweli wote. Sasa baadaye tunamuona sister amekuja kwenye nyumba ambayo mshikaji Toby anaishi. Sasa tujue amefikaje. Anagombana na mlinzi hapo. Mlinzi anamwambia mbona sikujui bwana, naomba uondoke. Akamwambia nitakupiga. Wanabishana. Ghafla gari ya mshikaji kaa imefika. Jamaa anashuka pale, sister anaenda mkumbatia, jamani baby. Jamaa anashangaa tu, huu vipi? Akamwambia vipi? Akamwambia wewe umefikaje kwanza hapa? Akasema wewe ukumbuki kwamba kwenye mazungumzo yetu ulinipaga address yako. Akasema hey, hiyo address ilikuwa ni ya zamani, yani nilikupaga zamani. Kwa muda huo sikuwa nahitaji uje hapa. Nini kinaendelea? Akasema nimekuja tuzungumze bwana, kuna kitu muhimu sana ambacho nataka tuzungumze, tujadili vitu vyetu. Jamaa akasema wewe mlinzi, hebu fungua geti kwanza. So akafunguliwa geti pale, dada naye akaingia ndani. Baada ya kufika ndani hapa, akawa anamwambia unajua mimi sikuelewi, umefuata nini? Akasema mimi nimekufuata wewe, nakupenda. Akasema hapana, hapana, hapana. Kiuhalisia mimi nampenda Luta, rafiki yako. Akasema Luta sio rafiki yangu bana. Huyo nilimlipaga tu aje kukutana na wewe, lakini sio rafiki yangu. Ya, kama alikwambia ni rafiki yangu amekuongopea. Akasema sasa hilo silijui, lakini mimi ninachokijua kwamba mimi nipo kwenye mahusiano na yeye na sio wewe, sikuhitaji na sikupendi. Dada akawa amemshika pale, anajaribu kumshawishi, akamwambia huwezi kunishawishi hata kidogo, na leo leo unaondoka. Kwa akamuondosha siku hiyo hiyo. Sasa ikabidi huyo Toby ampigie simu sister yetu Luta, kwa nini umeniongopea? Kwa nini hukuniambia ukweli? Kumbe wewe sio rafiki wa dada Claire yule, sio rafiki wa Claire, alikutuma tu kuja kukutana na mimi, tena alikulipa. Akamwambia sikuwa najua nitakwambiaje, lakini nilikuwa nataka nikwambie. Akasema kwa hiyo uliniongopea, naomba unielewe, usinielewe vibaya. Akasema bwana achana na mimi. Mshikaji kama amekata simu. Huku tunamuona Simi anazungumza na rafiki yake Claire. Claire anasema yani hujaona wewe jumba la mshikaji, hujaona gari lake, kumbe jamani tajiri vya kutosha, yani tajiri tajiri. Akaambia hebu achana naye, usifanye huo upuuzi, ameshakwambia kuwa hakutaki, unaendelea kumng'ang'ania. Ulikuwa na nafasi hiyo lakini ukaipoteza, kwa hakuna namna tena anaweza akakurudia wewe, na ameshakuona kuwa una tamaa. Hebu nigie simu yako. Akachukua simu pale akafuta namba. Wewe mshikaji Toby, usifute namba bwana, akafuta. Baada ya kufuta namba akawa amepiga pia namba ya mshikaji wetu hapo Runeni. So baada ya kupiga akawa anasikia simu inaita nje ya mlango, ikabidi aende pale kufungua. Baada ya kufungua, kumbe Runeni alikuwa nje hapo muda mrefu na alisikia kila kitu kwamba mshikaji alienda mpaka Abuja na amekataliwa. Akamwambia unajua nini, inabidi ubadilishe attitude yako, yaani hao maisha ambayo unaenda nayo sio, inabidi ujifunze kupenda kutoka moyoni, usipende kwa sababu ya pesa ama sijui utajiri. Hiyo kitu itakutesa sana. Unaona amekukataa wewe, wanaume wengine 120 au 100,000, 120,000 watakukataa pia, kwa sababu hawataki wanawake wenye tamaa kama wewe. Alafu mshikaji akawa ameondoka pale. Dada anamkimbilia anamwambia Runeni, Runeni, akasema hapana. Mshikaji akawa ameondoka zake. Nakumbuka alikuwa anampenda sana sister, lakini akaamua kuoka wewe kwa sababu amemwona na tamaa. So sister hapo akawa Pose. Narudi huku kwa Luta, naye ana mawazo kwa sababu mshikaji amemkataa, yani amemwekea mbovu, analia tu chakula akiliki. Rafiki yake Anita anajaribu kumwambia kula, akasema chakula hakipiti mimi, namfikiria sana Tobi wangu, namfikiria sana ilo, unajua nini? Najua aliyesababisha haya yote. Akanyanyuka pale, naambia unaenda wapi? Subiria, napoenda napajua mimi. Mguu mosi mguu pili, mpaka amefika hapo kwa dada Claire kwa ajili ya kukutana na Claire, lakini kwa bahati nzuri siku hiyo simu alikuwepo, kwa akawa amemzuia pale, naambia hebu acha mambo. Akaambia mwambie siku yoyote ambayo nitakutana naye ana kwa ana, basi nitamfanya kitu kibaya ambacho hajawahi kufanya kwenye maisha yake yote. Ameniharibia ugali wangu mimi, mpuzi sana huyu. Alafu sister akawa ameondoka zake pale. Alipofika nyumbani akaandika barua ya kuresign, ya kuacha kazi kwa sababu ameona kabisa hawezi kufanya kazi kampuni moja na huyo Claire kutokana na kile ambacho kimeendelea. Akawa amekuja kuaga wafanyakazi, ameishi nao vizuri, na baadaye akaja kwa mshikaji Toby akamwambia naomba unisamehe sana, kaomba sana msamaha, akachamba sana umbea. Toby naye akamwambia hamna shida, nimekusamehe. Unajua kipindi ambacho hatuzungumzi kwa kweli nilikuwa sili silali, siogi kwa ajili yako. Wewe umekuja hapa at least moyo wangu umepata afueni. Na mimi nimekusamehe, basi tuendelee na maisha yetu. Kwa baada hapo akawa amehagi, kukumbatiana, hawakupiga tu kisi la kuchamba umbea. Siku hiyo sasa tunamuona Claire anaingia zake ofisini hapa. Anafika anaona kuna barua juu ya meza. Anasema barua imetoka wapi? Baada ya kuifungua ni barua ya kuachishwa kazi, kwamba amefanyiwa uchunguzi na imegundulika kwamba anatumia madaraka vibaya kuwatuma watu kazi ambazo zipo nje ya ofisi, lakini pia hafanyi kazi inavyotakiwa. Kumekuwa na liki nyingi sana za kampuni na kampuni imekuwa ikipata hasara, kwa hiyo wameamua kuachana naye. So majuto ni mjukuu. Amemkosa Runian ambaye alikuwa akimpenda sana, amemkosa Toby ambaye alikuwa akimpenda sana, na mwisho wa siku na kazini pia anafukuzwa. Yote ni kwa sababu alikuwa na tamaa, yote ni kwa sababu alikuwa akiangalia sana pesa kuliko kitu chochote. Na baada ya hapo mzigo ndio ukaonesha hapo. Dada yetu kule Luta anafunga ndoa na mshikaji, huko sister amepoteza kila alichokuwa nacho. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Mlumbi Digala Ngome Kongwe, mtoto wa mkulima, mwamuzi wa kati, mvizeaji. Unaweza kumalizia kwa kuniita jitu la msituni. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Hii hapa ni Digala Recap. Ciao.